Taking comedy to the next level. Si ndio jamani, eh? Very short and very sweet. Ngojeni sasa. Sasa kitenge ulikuja nacho cha nini, mtu wa Mungu? Au umemnunulia mama unataka akione kupitia TV?
Kumbe nilisahau jamani. Mama alikuwa akirudigi hivi nyumbani. Ametoka kwenye sherehe. Hapa panakuwa pametuna hivi. Akiniita.
Bongo Magari, ustaarabu ni kitu cha bure. Jamani.
Jamani, sio vizuri nitoe siri.
Jamani.
Kisa kumsema mama jamani. Kweli kumbe ukimsema mama inalipa. Kesho naanza na baba nyie we dola. Jamani, niwasimulie na nyingine. Hey. Jamani, mama alikuwa akitoka hivi. Anajua alichobeba ametuhesabia watoto wake. Basi alikuwa akiniita anasema tu Eliudi. Asanteni sana jamani.
Mengi tena.
Jamani, kipekee kabisa kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Hili jambo lilikuwa kama ndoto. Nyie watu ni watu wa thamani sana, Mungu awabariki sana kiukweli. Hii ni show yetu ya kwanza kama Waisa, tulipeleka wazo, mablathers wote walitusupport, tulikuwa na Mwaisa Mtumbadi. Naomba tupige makofi kwa huyu brother. Mablathers wengi wakina Bongo Magari ni watu ambao walichukua hatua ya mwanzo kabisa kutusupport. As you know, mi niko Cheka Tu Kipotoshi huko watu baki, lakini jambo hili sisi tunafanya kwa ajili ya burudani. Watu wanahitaji kucheka, watu wanahitaji kufly. Ndio maana leo mmeona watu wote hao, kwa sababu tulichozaliwa ni kuwahudumia nyie. Kiukweli nimesema vizuri.
Na asipokuwa makini naye nitamtorosha, ataenda watu baki we. Ataniua koi kwa kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana jamani, mama zetu, dada zetu, marafiki zetu mliokuja, mmechukua muda wenu.
Eliudi, ni Waeli umemtaja?
Saizi ni saa 7 hii. Ni huyu nakuja mwishoni maana ni dada ya nakuja huko.
Yeah.
Nataka niwashukuru kwanza watu. Wengine mnatoka Kimara, Suka. Angalia mmeriski vitu vingapi usiku kama huu. Temboni kwa Msuguri. Muko hadi hapa sasa hivi. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana dada zangu. Kila mtu kwa nafasi yake. Wengine mmeacha kazi zenu, tuliwasumbua tukaomba sponsorship, mkatupa na event kama mnavyoiona. I hope mmeenjoy. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini kipekee sana tunapenda tumshukuru dada yetu Niwaeli. Niwaeli, simama. Lazima tukusimamishe kwa sababu kwanza wewe ni bosi wetu, si ni maambasada wa duka lako. Jamani, huyu dada naomba tu celebrate kwa ajili yake. I know amekuwa na moyo wa utayari sana kutusaidia sisi kwa kutupa pesa zake ili tuweze kufanikisha hiki. Kama mnavyoona hapa, ni mwanadamu amejenga hili jengo. Tungeweza hata kufanyia nje. Joto sawa, unaona. Lakini dada akasema wadogo zangu tukae ndani. Ndio hapa tumejituliza. I hope mmeenjoy. Mungu awabariki sana sana sana. Tunamshukuru pia sana Blaza MC Soli kutoka Watu Baki, ni kiongozi.
Yeah.
Kitu alichofanya ni upendo mkubwa sana na heshima kwa comedy. Naomba tumshangilie. Najua jamani haikuwa rahisi yeye kama platform ya kule kusupport hiki jambo, lakini pia tumshukuru Koi Mzungu na management nzima ya Cheka Tu kwa kuruhusu hiki kitu tufanye. Yeah,
Na tunamshukuru pia na Venance alitoa chochote kitu.
Venansi ametoa muda wake, alilala hapa.
Mmemwona amevaa suti leo, amependeza kweli, kila kitu kina mwisho.
Yeah. Yes.
Venance wa kuvaa suti.
Lakini pia tuwashukuru comedians wote ambao mmekuja kwa ajili ya kutusapoti. Wengine tumewaomba tu, hatukuwa na cha kuwapa, ila tulitaka hili jambo lifanikiwe, na tunamshukuru Mungu limefanikiwa 100%.
Yeah.
Nyie kuwepo hapa sio jambo dogo kwetu kiukweli kabisa.
Yeah, lakini pia tunamshukuru MC Luvanda, Gladness Kifaruka, nimemwona nani pale mwingine?
Yes. Yes. Yeah. Dada Lamata Lea yupo pale.
Yeah, Dada Lamata yuko pale.
Tajaga vizuri, ndo kiongozi wa jua kali. Yes.
Kama ulimpeleka Deo South Africa, sisi pia ni watu.
Ni watu.
Na ni Wanyakyusa wenzio.
Na ni Wanyakyusa, na yale mateso ambayo Luka anafanyiwa, tuangalie sisi huku ndo tunaochekwa. Wanyakyusa wazembe, fanya apate chochote dada. Tunajua wewe ndo unaamua kwamba sasa hivi wewe mpe penzi Luka. Hey, si ndio? Asante sana jamani, Mungu awabariki sana kwa support yenu. Sisi kwa kweli tumalize kwa Kiingereza au?
Kubwa zaidi pia mimi kama kijana anayetoka Tubaki tunafanya anniversary tarehe 23 pale Mlimani City, miaka miwili ya watu baki.
Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo usigune Eliudi.
Hiyo tarehe 23 ambayo mnafanya anniversary.
Pale tumemtaja Lamata, pale kuna Liki Media.
Kuna Liki Media, yes.
Mshikaji pale wa Bongo nini ile?
Ipi? Bongo 5.
Ah, Bongo 5 hapana.
Ipi?
Eliudi, kama hujui media sema. Dola umemwona lakini.
Dola nimemwona ameleta na kibunda.
Aleta hela? Ah, Dola kumbe unapendelea watu Dola.
Ukwepo.
Mimi hujaniona?
Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana sana.
Basi Eliudi, tuache kutaja watu.
MC Luvanda. Baba ndaga mwe. Luvanda. Baba. Hizi hela ni za mtumishi wa Mungu zije huko kwenye upako baba. Kipotoshi ni 50,000 yako 25 yangu 25.
Sawa.
Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana sana.
Okay, kama tumemtaja Luvanda amenyanyuka, ngoja nimtaje mwingine. Nashukuru sana Venance.
Hapa.
Ndo kwanza anainama hana tabia.
Ya, pia tunawashukuru The Ideas kwa kuja kucover hii event, hatujawalipa chochote. Blaza F2K, tunawashukuru Amigo Johnson Production kwa ajili ya kucover event.
Yeah.
Mungu awabariki. Hayo material Amigo, tunajua hela ya kukulipa tulikuwa hatuna, ila utatupe tu material, utabaki nayo kweli.
Basi. Eliudi,
Nilivyochekesha hivi.
kuna blaza hapa naomba mshukuru pia.
Yuko wapi?
Amekaa. Unajua kukaa na mke wako Tanzania hivyo ni kazi ngumu sana.
Kaka, kwa kweli tunashukuru sana. Umetuheshimisha. Mpe wallet yake. Umetuheshimisha kaka. Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru.
Basi tunalala chini kwa kweli.
Unaona kuna mambo tukugaragara, tukuvurunguka.
Basi.
Mwe da jamani. Unaona. Asante. Mwe wewe usihesabu hela 50. 25 25. Imekuwa 50. Ile 50 ya kwanza yako, hii 50 ya pili ndo yangu. Jamani, Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea.
Asanteni sana jamani kwa upendo wenu.
See you next time. Thank you.